Kamati zitakazoangazia madhara ya ukame na baa la njaa zimezinduliwa na zitaongozwa na magavana katika kaunti zaidi ya 20 zilizoathirika. Kamati hizo zinatarajiwa kutathmini na kutoa ripoti kuhusu mahitaji ya dharura. Naibu Rais Rigathi Gachagua amefanya mkutano na magavana hii leo na kuelezea mipango ya kupambana na ukame humu nchini. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, zaidi ya watu milioni 4 wameathirika na baa la njaa.
Baada ya mkutano na viongozi kutoka sekta mbalimbali wakiwemo magavana, mawaziri pamoja na viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliweka wazi mikakati ambayo serikali imeweka kukabili makali ya kiangazi nchini.
We have agreed that county steering teams are constituted and made operational. That will be chaired jointly by the governors and the county commissioners, and all the state and non-state actors will be members.
Kamati hizo zinatarajiwa kuandaa mikutano yao ya kwanza Jumanne wiki ijayo, kisha kuwasilisha ripoti katika ofisi ya naibu ya rais kuhusiana na mikakati itakayotumika kusaidia watu walioathirika zaidi katika kaunti zao.
The national government will mobilize resources. Our county governments have agreed to provide resources, and our development partners have agreed to support us in a big way so that we can mitigate the effects of the drought.
Naibu Rais amesema malori 100 ya kusafirisha maji yametolewa ili kusaidia maeneo ambayo yamekumbwa na ukosefu wa maji kwa matumizi ya binadamu na mifugo, kando na kushirikiana na wanajeshi katika mpango wa kuchimba visima katika maeneo mbalimbali nchini. Wakulima wa mifugo wametakiwa kuwa na subra.
We shall purchase livestock for slaughtering and distribution to the needy population for feeding.
Huku hayo yakijiri, viongozi wa mataifa wanachama wa IGAD wametoa wito kwa ushirikiana baina ya mataifa mbalimbali katika kukabiliana na baa la njaa barani Afrika.
We reaffirmed our commitment to reinvigorate our actions to break this vicious cycle of food insecurity in the region.
Viongozi hao kutoka nchi nane za Afrika waliokongamana Nairobi wamesema ukosefu wa mvua wa kutosha kwa miongo 4 umeathiri ukulima na uzalishaji vyakula. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.